Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana New Trending? Ni wakati mwingine tena ambao tunasogezeana mambo ambayo of course yamezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii, na leo tuko na moja kati ya issue hii ambayo of course Mogo kutokea hapa 255 ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz bwana, ambaye of course amezidi kuiwakilisha tasnia vizuri sana kwenye engo ya music kuanzia ndani lakini pia na nje ya mipaka ya hapa 255 na duniani kote, kutokana na kwamba tunaona the way ambavyo amekuwa akifanya strategy za kimarket zaidi, na ndio maana mziki wake umekuwa ukienda viral, lakini pia amekuwa akipata madila ambayo ni mazito zaidi ndani na nje ya hapa 255. Na hii of course imezidi kumtengenezea mazingira bora zaidi ya yeye kuzidi kwenda kuwa mkubwa zaidi, lakini pia kuzidi kuwa ni moja kati ya artist ambaye of course anaelekea kuanza kuleta competition kubwa zaidi kwa hawa wasanii kutokea Afrika, haswa ambao wanatokea Nigeria pale, mtu kama vile Burna Boy, Davido, lakini pia na Wizkid. Kumbuka kwamba walimpiga gap sana hivi karibuni, tuweza kuona kuna gap kubwa sana ambayo ilikuwepo hapa katikati, lakini kipindi cha way back walikuwepo sawa, kipindi ambacho of course Burna Boy anatoa magoma kama vile On The Low, anashirikishwa kwenye goma ambalo yupo Harmonize, Diamond Platnumz na yeye humu ndani, lakini hivi sasa tukaona kuna gap kubwa ambalo of course iliweza kujitokeza hapa karibuni, na of course Burna Boy akawa anaongoza, akawa anafuata Wizkid, akafuata Davido, na right now Diamond Platnumz anarudi tena katika piki ya ushindani na kuweza kuhakikisha kwamba lazima aweze kuwasumbua kutokana kwamba brand yake inazidi kukua, lakini pia deals zinazidi kuwa nzito kweli kweli, kwa sababu tumeweza kuona amesign deal na Showtime Promotion kutokea Nigeria ambayo of course iko under Olamide Baron. Hii kitu inazidi kuongeza kitu kipya sana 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 kwa asilimia kubwa sana. So ni moja kati ya issue ambayo of course imezidi kwenda viral sana, lakini moja kati ya tease out ni kwamba Diamond Platnumz anakwenda kufungua mwaka kibabe kwelikweli, kwa sababu siku leo katika kipande cha Instagram ameweza kutease out kipande cha video ambacho kinaonyesha goma lake mpya ambalo alikuwa na vibe na watu wengi sana sana sana, na akiweza kuliimba katika hype ambayo imekuwa ni ya hali ya juu sana, na of course idadi kubwa ya watu wameweza kulifurahia goma hilo na kuweza kupata ile test ambayo ni ya kiutofauti kwa asilimia kubwa sana. So kitu ambacho of course kinazidi kudhihirisha ni kwa namna gani ambavyo amepangilia kuweza kuhakikisha mwaka huu 2024 25 anakwenda kuchukua kibabe kweli kweli. So hii ni moja kati ya tease out ambayo of course imeweza kuwapa vibe kweli kweli, na watu wanasubiria ni wakati gani ambao Diamond Platnumz ataweza kuliachia ile chupa ambayo ameweza kuonyesha tease out yake katika kipande cha Instagram pale, kama ambavyo unaona picha hapo alichokuwa na vibe na vitu kama hivyo. So sijui kwa upande wako wewe umejiandaje kuweza kupokea magoma makali kutoka kwa wasanii tofauti tofauti, kwa sababu sio huyo tumeweza kuona Mbosso Khan pia ameweza kutease out kipande cha nyimbo yake. So ni mwaka ambao unaanza kuwa moto kwa sababu wasanii wanaanza kuwa busy kutaka kuachia magoma kweli kweli. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.